Ilayya mimma yad'unani ilayhi, jela, kwenda jela kwangu mimi ni bora kuliko kile ambacho wananitia mimi hawa wanawake, kwamba nije kufanya uovu. Bora niende jela kuliko kwenda kufanya uovu. Anasema Nabiullah Yusuf, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin, kama ya Rabbi hujaniondoshea matakwa ya hawa wanawake, ukaja bora nikaja kuenda jela, nitakuja kumili kwa hawa wanawake, na nikija kumili kwa wanawake hawa nikaliitika wito wao wanaotaka, nitakuja kuwa miongoni mwa watu ambao hawana maana duniani, na nitakuja kuwa miongoni mwa watu ambao hawana maana akhera. Pale pale ikaja faa usura, muda wa kuwa kaomba kwamba rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwa samiul alim. Mwenyezi Mungu akamjibu dua yake, akamuondoshea vitimbi vya wale wanawake. Innahu huwa samiul alim, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala as-sami' ni mwenye kusikia, al-alim tena mjuzi. Mpaka hapo utakuja kuona kwamba unapokabiliana na majambo ambayo si mazuri yanakuacha wewe utoke katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na majambo hayo. Na Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa ikhlas, kwa nia kweli, sio kubipu, nia ya kubipu hapo kwenye jaribu, hapana. Muombe kweli kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukujibu kama alivyosema, fastajaba lahu rabbuhu, Mola wake akaja kumjibu, fasarafa anhu kaidahunna, Mwenyezi Mungu akaja kumuondosha vitimbi vyao hao wanawake. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa samiul alim, yeye ni mwenye kusikia tena mjuzi. Baada ya hapo, thumma badalahum min ba'di ma ra'awul ayati la yusjununnahu hatta hin.